E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kuposti video ya hawa wadada watatu Nandy na Ndela, Paula pamoja na Niffer. Nandy na Ndela, Paula pamoja na Niffer. Alafu nakuja tu hapa na kuandika kwamba nani kanoga, sema hii staili tangia Paula aweke, naona wadada wote nywele wanaweka hivi sasa hivi. Unaona bwana kwamba hiyo staili ya kuweka hivyo nywele kwamba toka Paula aweke, Juma Lokole anasema Paula ndo aliyeanzisha kwamba bwana wadada wengi wa mjini asifu wanaweka hivyo. Huyu akaja akasema alionoga zaidi ni Niffer na hicho kikoi kama mumama wa makamo. Anasema kwamba ila hata Nandy na Niffer wangemchagua Paula. Huyu akaja akasema Paula kanoga, mwingine Paula kanoga, kwa sababu kwamba nilitaka nishangae Niffer abuni mwenyewe ingekuwa ngumu sana. Niffer kama mama wa Kisukuma alipata hela zake sasa kaja mjini. Lakini Niffer staili yake kama wigi la mahakamani. Huyu akaja akasema Niffer anaonekana kama anatibaijuka. Huyu akasema pia kwamba hapana Paula, Niffer amekuwa kama ana Makinda. Kwa sababu kwamba kama walivyojipanga wenyewe, Paula wa kwanza, Nandy, alafu Niffer mwisho. Paula amekaa like natural hair kabisa na kala. Huyu akaja akasema Paula ziko safi, Niffer kanoga sana kama aliyoko kwenye kwamba Niffer kanoga kama aliyoko kwenye uzazi umemkubali. Staili zinazidi kurudi za zamani. Kumbe kama manywele anasema kwamba kumbe kama manywele marefu niweke zangu rorasi then nipasue hapo kati 10,000 tu inatosha. Paula Niffer yupo kama mwalimu wa historia. Yakaza kwamba itosha kusema Nandy ndo kanoga zaidi. Kwa sababu kwamba mbona Niffer ndo kawaka zaidi. Kwa sababu kwamba hiyo nywele asikudanganye mtu, ukachukua nyeusi haikupendezi kama hiyo piano. Yakasa kwamba wote wamenoga bwana, lakini Paula kanoga zaidi.